Mabingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara Yanga wamepata kipigo cha mabao 2-1 kutoka kwa timu ya Bundesliga ya Ujerumani FC Augsburg katika mechi ya kimataifa ya kirafiki ya maandalizi ya msimu mpya iliyochezwa Jumamosi huko Afrika Kusini. Timu hizo mbili zilitengeneza nafasi nzuri za kufunga mapema, huku kipa wa Yanga Diarra akiokoa shuti la Henry Kudoso, wakati Aziz Ki pia akikataliwa na kipa wa FC Augsburg. FC Augsburg waliendelea kusukuma mbele kutafuta mianya na walipata bao la kwanza katika dakika 37 kupitia kwa Mads Pedersen katika uwanja wa Mbombela uliopo huko Mpumalanga. Baada ya mapumziko, mchezaji mpya wa Yanga Clatous Chama karibu asawazishe mambo, lakini kipa wa FC Augsburg alikuwa vizuri mlangoni. Philippe Tietz aliifanya kuwa 2-0 kwa upande wa Ujerumani baada ya dakika 80, na mchezaji wa kimataifa wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo John Baleke pia akiifungia Yanga bao moja kwa kichwa kilichoshiba vizuri na kumshinda kipa Daniel Klein. Timu hiyo ya Bundesliga ilibaki imara nyuma katika dakika zilizobaki za mchezo na hatimaye walishinda mabao 2-1 jioni ya Jumamosi hii. Kwenye mechi hiyo, kiungo wa kimataifa wa Kenya Duke Abuya alicheza mechi yake ya kwanza kwa kuingia akitokea benchi. Abuya na Yanga walitia saini mkataba wiki mbili zilizopita katika ushirikiano uliopendekezwa kwa mara ya kwanza mwaka 2019 wakati kiungo huyo alipong'ara na Kariobangi Sharks katika kombe la SportPesa Super Cup. Yanga watacheza mechi mbili zingine Afrika Kusini dhidi ya TS Galaxy na nyingine na Kaizer Chiefs katika kombe la Toyota.
Get in the know, come on and get the buzz. We've got it all, the news that's a must. SnS, the place to be, don't you see? We're the number one Tanzania. It's the buzz you need. It's the buzz you need.